Taarifu kamati ya pamoja kuhusu sheria bungeni imeanza kazi ya kuangazia ripoti ya jopo maalum la maridhiano, huku wabunge wakitarajiwa kuchapa kazi kwa muda mrefu ili kutimiza malengo yake katika muda wa siku 45 zilizoidhinishwa na bunge kurejesha ripoti kwao. Wenyeji wa kamati hiyo ama wenyekiti wa kamati hiyo wakisema kuwa tayari mikakati ya jinsi watakavyofanya kazi imewekwa kufanikisha mchakato huo utakaoamua iwapo baadhi ya masuala yatarejeshwa kwa mwananchi au yote manane yatatekelezwa bungeni.
Hii leo katika kikao cha kwanza kupanga mikakati ya jinsi ya kutekeleza ripoti ya NADCO, kamati ya pamoja ya sheria bungeni ikitarajiwa kupambana na muda wa siku 45 kuangazia ripoti hiyo kisha kuwasilisha ripoti yake bungeni.
Justice and Legal Affairs of the National
Mwenyekiti George Murugara na Seneta Hillary Sigei wakihutubia wanahabari hii leo wamesema kuwa masuala yote nane kwenye ripoti hiyo yataangaziwa, miswada minne ikitarajiwa kutoka kwa bunge la kitaifa, huku pia bunge la seneti likitarajiwa kuleta miswada minne.
If today is settled on Wednesday coming week at 10 a.m. when we will start work on this, and if need be, if we need more time and if we need more consecutive days, then we can consult the House of Parliament to give us that time and more days when we can meet and conclude what we have been tasked to do.
Referred to this committee, 4 to be published by the National Assembly, 4 to be published by the Senate, and the Constitutional Amendment 1 to be published by this committee. And that is the assignment that is ahead of us.
Bali na hayo, mwenyekiti George Murugara anasema kuwa wamepokea ripoti kuhusu theluthi mbili ya jinsia, swala ambalo pia litajadiliwa na kuangaziwa wakati wa vikao hivyo.
Sectoral report on the two-thirds gender rule. This matter in NADCO was actually referred to that team, and the team has submitted its report. We confirm we will be looking at the two-thirds gender rule together with the other proposals that have been referred to us. Thank you very much.
Kamati hiyo ya pamoja ikiweka bayana kuwa huenda baadhi ya masuala kwenye ripoti hiyo yakatekelezwa bungeni na huenda mengine yakafuata kura ya maoni kulingana na sheria.
The ways of amending the constitution is not just by parliamentary initiative alone. It's either popular initiative, which may require also a referendum. So those are issues that will be guiding the country as to whether everything that is proposed can actually technically be amended through parliament, or there are some that may require to go through a referendum process. Thank you.
Masuala muhimu na ya dharura ni pamoja na kuundwa kwa tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC, sheria kuhusu maadili inayoangazia ufisadi, sheria inayoangazia vyama vya kisiasa, sheria inayoangazia kubuniwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani, miongoni mwa mengine. Kamati ya pamoja kuhusu sheria ikianza vikao vyake sasa, hatima ya ripoti ya NADCO ipo mbele kamati hii kuamua iwapo baadhi ya masuala yatatekelezwa kupitia bunge au mengine yataelekezwa kwa mwananchi. Elizabeth Mutuku, TV47, majengo ya bunge.